Na amehudumu kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa miaka 7, akipatana na vikwazo mbalimbali ambavyo anasema kuwa vilijenga na kubadili pakubwa mtazamo wake katika masuala ya siasa. Tarehe 19 mwezi Agosti mwaka huu akiweka rasmi kujiondoa katika chama hicho cha Jubilee kwa sababu binafsi na kuwa hakuona manufaa zaidi kuendelea kuhudumu katika chama hicho, japo akimshukuru Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kumuunga mkono zaidi wakati akihudumu. Na hii leo katika UkumbiWaSiasa tunazungumza moja kwa moja na yeye Raphael Tuju ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Maoni yako katika 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Nitarejea katika siasa. Umestaafu katika masuala ya kuongoza vyama vya kisiasa?
Umejua, mwanasiasa wote akikueleza kwamba amejiuzulu anakudanganya. Kila binadamu, wewe pia, wewe ni mwanasiasa. Kwa hivyo siasa ni maisha.
Mimi ni mwanahabari.
No, wewe ni mwanasiasa kwa vile yale ambayo unaripoti ni siasa.
Ninahusiana ukweli.
Kama ilikuwa kwamba huhusiki na siasa, hungefanya ripoti ya siasa.
Ukweli.
Kwa hivyo uko na opinion ya kisiasa na siasa inakuhusu upende usipende. It will affect you whether you like it or not.
You're right.
The cost of living, the cost of schools, the cost of education, the cost of health, the cost of everything is political. Kwa ajili inategemea wale ambao tumewachagua wafanye kazi ya serikali.
Ina maana kujiuzulu kwako sio mwisho wa siasa, ndio mwanzo
Sio mwanzo, kwa ajili kujiuzulu sio kusema kwamba umejiuzulu katika siasa, bali ni chama.
katika siasa, bali ni chama.
Yeah.
Ina maana kwamba Raphael Tuju tutamuona katika vyama vingine vya kisiasa katika siku za usoni, na hapo ndio nikakuuliza kuhusiana na iwapo umetafutwa na yeyote yule kuongoza chama chake cha kisiasa ama mrengo wote wa kisiasa
Ndio kutafutwa, kuna wale wanasiasa ambao sisi huongea nao, wengine ni marafiki zangu, lakini kile ambacho ningependa kuongea juu yake ni kwa mfano yale ambayo tumeona kwa TV kwa wakati huu. Maana kule Nchiru, Meru, vijana wako katika barabara, na kuna kitu ambayo kwa Kiingereza tunaita youth population bulge. Youth population bulge ni kwamba, yani nikisema kwa kimombo, rate of population growth imekuwa zaidi ya growth of economy for 40 years. Wakati mmoja tu tuliweza kufanya ile growth ya economy ikafika 7.2%. Ilikuwa mwaka wa 2007 wakati wa Kibaki. Ilikuwa mara moja tu kwa hizi miaka zote 60 na kitu, ni mwaka moja tu ambayo tuliwahi kufika ile economic growth ambayo inatakikana pamoja na watu.
pamoja na watu
Kwa hivyo yale ambayo yanatendeka kwa wakati huu, ma Gen Z, kukosa ajira, naweza kueleza kwamba ukiongea na tuseme wataalamu kama wale kwa World Bank watakuambia sio tu vijana wetu hawana kazi, lakini wengi wao karibu 75% hawataona ile kitu ambayo inaitwa payslip mpaka wafe.
wengi wao wale ambao tuko na wao percent
Yani 75 hawatawahi kuona ile kitu inaitwa payslip.
of the population we have today.
Yes. Under 40 hawatapata ile kitu ambayo wewe kila wakati unapata payslip. Hawatapata payslip mpaka wafe.
Ni nini ambacho kulingana nawe kinachangia hili?
Pardon? Unasemaje?
Ni nini kinachangia hili?
Hiyo kitu ambayo inaitwa population bulge. Na Kenya tu, sio tu tukio ambayo imetokea hapa Kenya. Ya kwanza ambayo mara nyingi watu huongea juu yake ni Iran. Walikuwa nao youth population bomb, inaitwa demographic bomb 1978. Ndio wakafukuza ule Shah wa Iran from State House kule.